Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana, hongera kwa kupata neema siku ya leo na Mungu kukupa uzima na afya tele. Ni mkono wa Bwana umetubeba, ni mkono wa Bwana umetufikisha hapa tulipofika leo. Nami namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hatukuwepo hewani kwa kipindi kirefu kidogo kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena katika mwanzo huu wa mwaka. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana. Heri ya mwaka mpya. Hongera kwa kupata neema ya kuona 2025. Barikiwe sana, barikiwe sana. Na mimi ninalo neno la Bwana kwa ajili ya mwaka huu ambalo litakusaidia kutembea katika viwango vingine na litakufanya umuone Mungu katika maisha yako 2025. Ni mwaka ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yako na ni mwaka ambao Mungu amekusudia kufanya makubwa katikati yetu, lakini pia anatuandaa kwa ajili ya kulithibitisha neno lake katika maisha yetu na katika ulimwengu tuliopo. Kwa hiyo uniazime masikio yako tu kwa dakika chache niweze kukuletea hili neno ambalo litakusaidia pia unapoanza mwaka, unapoendelea na mwaka, litakusaidia sana. Fungua kwenye kile kitabu cha Isaya, Isaya ile 43 ule mstari wa 18 na ule wa 19. Nataka nikuletee neno la Bwana kutoka katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 18 na 19, jambo ambalo litakusaidia sana unapoendelea, lakini pia unapoanza mwaka mpya na msimu mpya. Maandiko matakatifu yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, litachipuka? Anasema, tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Atatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Sikiliza nikwambie, mtoto wa Bwana, 2024 imepita, ilikuwa na mambo yake, yanaweza yakawa yalikuwa mema, yanaweza yakawa yalikuwa mabaya, yanaweza yakawa yalikuwa ya huzuni, yanaweza yakawa yalikuwa kufadhaisha, lakini yanaweza yakawa yalikuwa ya kicheko, yanaweza yakawa yalikuwa ya furaha. Leo ninalo neno ambalo litakusaidia unapoanza mwaka huu mpya na unapotembea katika mwaka huu. Haya ni maneno ya Nabii Isaya akisema na wana wa Israeli, anawaambia, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Maanake kuna vitu ambavyo vimekwisha kutokea mwaka uliopita, miaka iliyopita kwenye maisha yako. Haijalishi una miaka mingapi, lakini kuna mambo ambayo yamepita hapo, mengine yalikuwa ya furaha, mengine yalikuwa ya huzuni, mengine yalikuwa ya kufadhaisha. Anasema usiyakumbuke wala usiyatafakari mambo ya zamani. Usiyatafakari, usiyakumbuke, usiyatafakari ni vitu viwili hivi, kukumbuka na kutafakari. Maanake unapokumbuka unajua nilifanyiwa moja mbili tatu, tarehe fulani kulikuwa na kitu fulani, mwezi fulani kulikuwa na kitu fulani. Kutafakari ni kuanza kupambanua yale mambo yaliyopita, ni kuanza kuyadadafua yale mambo yaliyopita. Unakaa unatafakari. Sasa Isaya anaambiwa nenda kawaambie watu hao wasikumbuke mambo ya kwanza wala wasitafakari mambo ya zamani. Unapotaka kuiona neema kwenye maisha yako, unapotaka kuona Mungu anafanya jambo jipya, moja ya vitu ambavyo vitakusaidia ni kuhakikisha mambo ya kwanza uyakumbuki, lakini si kuyakumbuka tu, hakikisha au yatafakari, hayapati nafasi kwenye moyo wako, kwa sababu kadri unavyoyapa muda na kuanza kuyatafakari na kuanza kuyafikiri, yatakutengenezea huzuni, yatakutengenezea hofu, yatakutengenezea ile spirit of stagnation, yani utajikuta unabaki pale pale, roho ya kubaki pale pale, kwa sababu utaona ndani mwako uwezo, utakumbuka ulivyofeli, utakumbuka ulivyoshindwa, utakumbuka Ambavyo maadui walikuandama, utajikuta umebaki pale pale. Lakini anasema usiyakumbuke wala kuyatafakari. Nami nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, hakikisha auyapi nafasi, hakikisha auyakumbuki, hakikisha hayajai katika moyo wako, hayatawali katika moyo wako. Kwa sababu gani? Anasema ule mstari wa 19, Bwana atatenda neno jipya, sasa litachipuka, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Hamtalijua sasa? Anasema nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Maanake 2025, mwaka mpya, msimu mpya, Mungu atatenda neno jipya. Haijalishi alifanya mangapi katika msimu uliopita, haijalishi alifanya mangapi kwanza, lakini sasa analo neno jipya, lakini sasa analo jambo jipya, lakini sasa atatenda neno jipya. Anasema atafanya njia hata katika jangwa, atafanya njia hata nyikani. Unajua mahali palipo na jangwa, unaelewa ni eneo ambalo lina ukame, ni eneo ambalo lina michanga tu, huwezi kutembea kwa uhuru, huwezi kupita, lakini Bwana anasema atafanya jambo jipya. Kwa hiyo hakikisha aukumbuki, kwa sababu unapotunza vitu ndani unafunga mlango wa jambo jipya, unafunga mlango wa neema mpya. Sasa yamkini kuna watu walikuonea, kama tulivyoona katika masomo yaliyopita, kuna watu walikuumiza, kuna watu walikusumbua. Usitunze kwenye moyo, kwa sababu leo hii watu wengi wanateseka, watu wengi wanatabika, sababu wametunza vitu, wamehifadhi vitu kwenye moyo. Amebeba mtu ana kilo 50, amebeba mtu ana kilo 100, amebeba mtu ana kilo 80, wote walimkwaza, amewabeba, amewatunza, anakumbuka, anawatafakari. Kadri anavyowatafakari maumivu ya moyo yanaongezeka, madonda ya tumbo yanakuja. Bwana anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Liko neno jipya Bwana atatenda. Hata kama yalikuwa mema, tegemea kuona jambo jipya, tegemea kuona neno jipya. Kwa jiandae katika akili zako, jiandae katika ufahamu wako kwamba Mungu atafanya jambo jipya. Haijalishi la kwanza lilikuwa la namna gani, haijalishi la kwanza lilikuwa na mkao gani, lakini liko jambo jipya ambalo Bwana anakwenda kulitenda, liko jambo jipya ambalo Bwana anakwenda kulifanya. Nisikilize mtumishi wa Mungu unayenifuatilia, unayenitazama sai, neema ya Mungu ni kubwa sana. Nakumbuka tu Mungu anatembea na majira na nyakati. Mungu anatembea na majira na nyakati, na kila unachokihitaji kimefungwa ndani ya muda. Ndio maana sasa anasema usikumbuke. Yamkini ile miaka 430 ya kukaa Misri ilikuwa ni ya mateso, ilikuwa ni ya maumivu. Anasema usikumbuke. Ilikuwa ni miaka ya kuonewa, usikumbuke. Ilikuwa ni miaka ya gerezani, usikumbuke. Ilikuwa ni miaka ya maumivu, usikumbuke. Ilikuwa ni miaka ya mateso, usikumbuke. Anasema usikumbuke kwa sababu sasa atatenda neno jipya. Come on. Neema kubwa inafunuliwa kwako, jambo jipya linatokea kwenye maisha yako katika mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa kupanda, ni mwezi wa kuachilia, ni mwezi wa kumtolea Mungu. Mungu analo jambo jipya, Mungu analo neno jipya ambalo anakwenda kulifanya. Andaa katika ufahamu wako, na kama ulikuwa hujui, ingia kwenye maombi sahihi, mwambie Bwana, nafunga ukurasa, Roho Mtakatifu nisaidie, ondoa mambo ya kwanza, nahitaji neno jipya. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu na msaidizi, atatembea pamoja na wewe, atakaa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Bwana atafanya njia hata jangwani, ataleta maji hata nyikani. Maana yake ulikuwa kwenye ukame, ulikuwa hujui utavukaje. Ombi langu kwa Mungu Baba, huu mwaka uwe wa neema kwako, mwaka uwe wa baraka kwako. Mungu afanye njia, atende neno jipya ambalo litashtusha maadui zako, ambalo litaachilia utukufu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo Mungu anapovifanya wewe mwenyewe unashtuka, watu wanaokuzunguka wanashtuka, wanajiuliza imekuwaje? Ni Bwana ametenda, ni Bwana amefanya, ni Mungu ameingilia kati. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza, utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu na mwanzo wa mwaka kwenu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anakwenda kuyafanya, kufungua historia mpya kwenye maisha yako, kuleta historia mpya, kuandika ukurasa mpya. Ndio maana futa yale ya zamani, futa yale ya zamani, chora mstari, chana karatasi, weka pembeni, anza kufungua peji mpya katika jina la Yesu aliye hai. Na mimi ombi langu kwa Mungu Baba, lile neno jipya ambalo Bwana ameliandaa, mambo mapya ambayo Bwana ameandaa kukutendea, akayatende kwenye maisha yako, akayafanye kwenye maisha yako. Jamii inayokutazama ibaki na shangaa, jamii inayokutazama ibaki na staajabia. Kumbuka ni mwezi ambao ni lango, Mungu amekusudia kufanya jambo jipya. Kwa hiyo ili uone neema, usiyakumbuke ya zamani wala usiyatafakari. Kwa sababu gani?
Mungu anakwenda kufanya neno jipya. Iwe katika biashara anakwenda kufanya neno jipya, iwe katika maisha anakwenda kufanya jipya. Kuna watumishi mmekuwa mkivunjika moyo, mmekuwa mkikata tamaa katika wito ambao Bwana amewaitia, kulingana na hali unazopitia, kulingana na changamoto unazopitia. Nataka nikuambie usiogope, usifadhaike, futa ya zamani, usikumbuke ya kwanza, usitafakari ya kwanza. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Mungu anakwenda kutenda jambo jipya katika utumishi wako. Wewe unayenitazama, hujampa Yesu maisha, hujamwamini Kristo, Mungu analo neno. Hakikisha unajikabidhi kwa Kristo, toa maisha, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, mkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Liko neno jipya litatendeka. Yamkini una maumivu makali katika moyo, una huzuni nyingi katika moyo, familia imekutenga, familia imekuacha kwa sababu ya mambo unayopitia, marafiki, umekuwa na hali ngumu. Usikumbuke, mpe Kristo nafasi, mpe Yesu Kristo nafasi. Yeye ni mwaminifu kabisa, ataachilia neema, atafanya wepesi waliokudhihaki, waliokunenea mabaya, waliokutamkia siyofaa, waliokulaani usiku na mchana, waliopanda uganga njia panda kwa ajili yako, Mungu atawafadhaisha, Mungu atawanyamazisha, na mkono wa Bwana utadhihirika, mkono wa Bwana utainuliwa. Ahabu alipoondoa Mungu katika taifa la Israeli, akaleta mungu Baali, mambo yaliharibika. Eliya alisimama peke yake na mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Majira yalipofika akasema, E Bwana, ijulikane katika Israeli ya kuwa wewe ni Mungu na ya kwamba mimi ni mtumishi wako na yote nimefanya kwa neno lako. Shusha moto. Biblia inasema Bwana aliteremsha moto, akafanya jambo jipya, watu wote wakaanguka wakasujudu. Natamka kama mtumishi wa Bwana saa hii, neema ya Mungu iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako. Bwana akufanyie wepesi, Bwana akufanyie neema kubwa, atende neno jipya kwako, uone malango yakifunguka, uone baraka zikikufuata, uone nguvu za Mungu zikikuatamia. Waliozoea kukutendea mabaya, Bwana akageuze uteka. Waliozoea kukutabisha 2024, unapoenda msimu mpya, neema kubwa ifunuliwe katika jina la Yesu ali hai. Neno jipya likatendeka, sema nitalitenda sasa. Je, hamtalijua? Maanake Mungu atafanya na utajua katenda, na utajua amefanya, na wanaokuzunguka watajua Bwana amefanya, kwa sababu kuna watu wanakutazama katika jicho fulani, kuna watu wanakutazama katika mlengo fulani, wanaamini wewe ni wa hali fulani, wanaamini wewe ni wa muonekano fulani, wanaamini wewe ni wa ngazi fulani. Nataka nikutie moyo, Mungu ni mwaminifu. Usikumbuke ya zamani, wala usitafakari maneno yao waliokuambia uwezi, waliokuambia utafaulu, waliokuambia utashindwa, wakakuweka katika peji fulani. Usitafakari, usikumbuke. Mungu anakwenda kutenda neno jipya. Mungu anakwenda kukukumbuka, na wote watajua Bwana amefanya, na wote watajua Bwana ametenda, na wote watajua Mungu yuko upande wako. Kristo amesimama pamoja na wewe. Aliyeangikwa msalabani akasema imekwisha, anakwenda kuachilia neno jipya. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kumbuka tu tuko mwanzo, hakikisha unajiunganisha na Mungu aliye hai. Fanya bidii katika kila eneo, kwenye maombi kuwa na bidii, kwenye utoaji sadaka kuwa na bidii. Hakikisha unapanda mbegu iliyo njema, hakikisha unapanda mbegu iliyo njema. Kama ulikuwa mdhaifu katika ibada mwaka uliopita, anza kuhudhuria ibada, panda moyo wa ibada ndani mwako, penda ibada. Ulikuwa mvivu kumtolea Mungu, hakikisha unaanza kumtolea. Ulikuwa mvivu kwenye maombi, hakikisha unaingia kwenye maombi. Kwa nini? Mungu atafanya neno jipya. Wala usiyakumbuke ya zamani, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Neema inakwenda kufunuliwa. Mungu akubariki sana. Na mimi nataka nimsihi Bwana aachilie neema katika mwaka huu unapoanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mwenye nguvu. Uweza wako ni mkuu, mamlaka yako ni kuu, hakuna linaloshindikana kwako. Ahadi zako ni amina na kweli. Wewe uliyeahidi tusikumbuke mambo ya kwanza na kuyatafakari mambo ya zamani, maana unakwenda kutenda neno jipya hata sasa, nasi tutajua na kuelewa. Utatoa njia katika jangwa na maji katika nyika. E Mungu, achilia neema, chemichemi juu ya watumishi wako, chemichemi za maji yaliyo hai, njia ikafunguke, malango yakafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa uweza uwe pamoja naye, mtendee neno jipya. Mwaka mpya uwe wa neema kwake, mwaka mpya uwe wa baraka kwake. Wasiokujua wakakujue Bwana, wasiokufahamu wakakufahamu Mungu wa kweli, wasiookoka wakaokoke e Bwana, Wengi wakavutwe kwako unapotenda hayo, maana ishara ni kwa wasioamini, ili wavutwe kwako na kukuamini. Bwana, tenda ili mataifa wavutwe kwako, tenda ili mataifa wakujue wewe, neema ya wokovu ikafunuliwe kwao katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu unasikia na unakwenda kutenda. Heshima na utukufu ni za kwako, na bariki kila wanachokifanya. Roho ya ibada ikawe ndani mwake, nafuta kumbukumbu ya mambo yote ambayo yasimfai, ambayo yamekuwa yakimjeruhi na kumuumiza na kumkatisha tamaa, na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Neema kubwa ikafunuliwe, wimbo mpya ukafunuliwe katika maisha yake. Asante Mungu wa amani kwa sababu unasikia. Libarikiwe, lihimidiwe jina lako Mungu wa majeshi. Ninakurudishia utukufu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Na wewe ambaye hujampa Yesu maisha, unaweza ukafuatiliza maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote, futa majina yangu katika kitabu cha hukumu, andika majina yangu katika kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, nipokee kuwa wako, ninakukiri katika kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante Bwana kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninajikabidhi kwako, nifinyange, nitengeneze, niweke mbali na dhambi, isinishinde tena, katika jina la Yesu, amen. Baba, mtie nguvu mtumishi wako na achilia neema na uweza wako, nguvu ya kushinda dhambi, asirudi nyuma tena, bali ukamwinue akawe shujaa katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatenda, na aliye mdhaifu unamponya, aliyekata tamaa unamuinua tena, katika jina la Yesu, amen. Barikiwe sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Tutakuandalia maombi maalum katika mwezi huu wa kwanza ambayo utayapata kupitia chaneli yetu hii. Hakikisha una subscribe pale na sambaza kwa watu wengine, share na watu wengine maneno haya ya uzima. Ufalme wa Mungu unatakiwa ujengwe. Yesu yuko njiani, injili inatakiwa ihubiriwe kila mahali. Kwa vitu hivi Mungu ametupa ili tutumie kuhubiri injili. Kwa hiyo hakikisha una share na watu wengine, uwe sababu ya injili kufika mahali. Lakini ukisikia kuachilia dhabihu yako, unakaribishwa. Unaweza kuachilia dhabihu yako kupitia namba hii 0768423467, 0768423467. Utatutumia ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya, lakini pia ukisikia kusapoti, kwa sababu tunatumia fedha, tunatumia mabando kuhakikisha injili inafika, na tuna uhitaji wa vifaa vingi zaidi, unaweza ukaachilia dhabihu yako hapo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini pia tuandikie ushuhuda, share na watu wengine, usisahau kusubscribe, na Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia safari njema ya mafanikio katika mwaka huu mpya. Amen.